Yes, mambo ni vipi mtazamaji, popote pale ulipo duniani. Shukrani za kutosha sana zikufikia hapo kwa kuendelea kutufuatilia Umela Media kile inapokuwa inaitwa leo. Basi tambua kwamba umefanya jambo la thamani sana. Story ambayo ipo kwa hewa like now kwenye mitandao ya kijamii na kwenye vyombo mbalimbali vya habari ni kuhusiana na majibu ambayo Diamond Platnumz ameyatoa mara baada ya kuulizwa kwamba inaonekana anamtenga mtoto wa kwake na Hamisa Mobetto Dylan na kuwapendelea watoto kama vile Wazari, Tanasha na wengineo. Sasa ebana, kabla sija kujuza zaidi nikwambie kama haujabonyeza neno subscribe up to now, basi bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribe, alafu mambo yatakuwa fresh kabisa. Sasa Diamond Platnumz bana amekuja ku clear the air kuhusiana na tetesi ambazo zinakuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba anamtenga sana mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye tunajua kwamba yule ni mtoto wake, na Hamisa Mobetto mwenyewe ashathibitisha kwamba yule ni mtoto wa Diamond Platnumz na hakuna kitu kingine au hakuna ukweli mwingine zaidi ya huo hapo. So siku za hivi karibuni Diamond Platnumz alienda pale nchini Rwanda kufanya utumbuizaji na akawa ameambatana na familia yake. Alikuwepo mama yake, Mama Dangote, lakini vile vile alikuwa na watoto wake kama vile Tiffah, Nasibu Junior, lakini pia watoto wengine. Kiufupi ni kwamba watoto aliowapata Nazari walikuwepo pale na watoto ambao amewapata kwa maana ya mtoto ambaye amempata na Tanasha kutoka pale 254 Kenya, naye alikuwepo. Sasa mara baada ya kuwa ameonekana na watoto hao, yakawa ameibuka maswali mengi kwamba kwa nini mtoto wake na Hamisa Mobetto haonekani kwenye msafara huo. Sasa Diamond Platnumz yeye alijua labda huenda mambo yote yamepita, kumbe bado watu wanakumbuka sana. Sasa ameenda nchini Kenya kwa ajili ya kufanya performance, mwendelezo wa show zake, ikizingatiwa kwamba ni muda mrefu Diamond Platnumz hajafika Kenya, na mara baada ya kuwa amefika tu waandishi wa habari wakampokea na wakaanza kumuuliza maswali, na moja kati ya swali ambalo wamemuuliza ni kwamba kwa nini haonekani na mtoto wa Hamisa Mobetto. Diamond Platnumz mwenyewe amekiri kwamba anampenda sana, of course, mtoto, anawapenda sana watoto wake, na sababu yeye kutoonekana nao au kutoonekana na mtoto wa Hamisa ni kwamba kuna time watoto wanakuwa shule, kwa kama ratiba zinakuwa zinagongana hivi, kwa hiyo hawezi kuvuruga masuala ya kielimu ya mtoto alafu ambebe tu kwenye shows. Ndio maana hata hivi sasa 254 pale Kenya hajaenda na watoto wote kama ilivyokuwa pale nchini Rwanda. Kwa hiyo mashabiki wake inabidi watambue kwamba ipo hivyo na hakuna sababu nyingine ambayo inamfanya Diamond Platnumz kuonekana mbali na mtoto wa Hamisa Mobetto. So kwa hiyo kweli ndio upo hivyo. Kama na ulikuwa na swali basi unaweza ukajua namna ambavyo imekaa, lakini hiyo bado haijaondoa ule utata ambao bado watu bado wana doubt baadhi ya watu kwamba kwa nini Diamond Platnumz hata haonekani kwenda kwenye familia ya Hamisa Mobetto kwenda kuwatembelea kama wanavyofanya kwa Zari. Lakini pia kuna kipindi aliandaa party ya watoto wa mastaa, mbona mtoto bado wa Hamisa Mobetto hakuonekana? Unaona, kwa bado Diamond Platnumz licha kutoa majibu, lakini bado wadau wake wanaendelea kumwandama kimtindo. Lakini all in all, Hamisa Mobetto mwenyewe kwa upande wake ashasema wazi kwamba japokuwa washawahi kupima DNA mwanzoni, lakini kama Diamond Platnumz haamini, basi yupo tayari warudie kupima DNA hadharani, kila mtu ashuhudie majibu yanayokuja. More stories hapa hapa Umela Media, au vipi?